BUNDESLIGA na DW.
Hujambo na karibu mtazamaji wa ITV. Jumatatu nyingine tena tunakutana katika BUNDESLIGA na DW kuweza kuangazia mengi yaliyojiri katika kandanda la Ujerumani, na machache kati ya mengi ambayo tunakwenda kuyatazama usiku huu ni pamoja na mtiti wa michuano ya kombe la DFB ambayo limepigwa katikati mwa juma lililopita, lakini kadhalika wikiendi kumekuwa kuna michezo ya ligi kuu soka ya Ujerumani BUNDESLIGA. Tutaangazia hayo, kadhalika mbio za safari ya kuwania kiatu cha dhahabu ambako huko nako pia kuna wachezaji watatu nafasi kubwa, lakini rekodi ya Gerd Muller vipi inaweza ikafikiwa na Robert Lewandowski ambaye sasa ni miongoni mwa wachezaji wachache waliofikisha goli 100? Anayekualika dimbani ni wako mwanamichezo Amri Masare, nikwambia karibu sana katika BUNDESLIGA na DW kuliangazia kandanda la soka ya Ujerumani. Siko peke yangu, Bonn Ujerumani yuko Josephat Charo. Josephat Charo, habari za usiku?
Salama kabisa Amri Masare hapo Dar es Salaam.
Na kwanza tunafahamu mgogoro wa kivita ambao unaendelea nchini Ukraine kufuatia majeshi ya Urusi kuvamia. Pengine kuna athari zozote ambazo zimejitokeza katika soka la Ujerumani, na soka la Ujerumani linafanya nini juu ya kile kinachoendelea Ukraine?
Asante sana Amri. Ligi iliendelea kama ilivyokuwa imepangwa siku ya Jumamosi na Jumapili, huku viwanjani mashabiki wakionyesha mshikamano na raia wa Ukraine baada ya nchi yao kuvamiwa na Urusi, na mapambano yakiwa bado yanaendelea, watu wanahangaika, lakini kulikuwa na mabango ya kutoa hamasa na kujaribu kutoa wito kwa Urusi isitishe vita, ikomeshe vile vita, mabango ambayo yalikuwa yameandikwa Beendet den Krieg au stop the war, yani komesha au sitisha vita. Huu ni ujumbe ambao ulikuwa ni kuonyesha mshikamano kabisa na raia wa Ukraine ambao wanaitetea nchi yao. Lakini viwanjani mashabiki walionekana wakiinua mabango kujaribu kupinga vita hivyo. Amri Masare.
Na nimeona pia hata katika ile michezo ya kombe la DFB ikitokea kama hivyo, lakini katika tukianzia kwenye DFB, michezo ambayo ilichezwa katikati mwa juma, tumeshuhudia RB Leipzig, Freiburg, Union Berlin pamoja na Hamburg wakisonga mbele katika hatua ya nusu fainali. Pengine kulikoni hatuwaoni vigogo kama Bayern Munich, Bayer Leverkusen, hatuwaoni timu kama Borussia Dortmund katika michuano hii ya DFB?
Bayern wao walishatolewa mwaka uliopita baada ya kisago cha goli 5-0, ilikuwa ni Oktoba 27 walipokandikwa na Borussia Mönchengladbach. Na Borussia Dortmund nao wametolewa mwaka huu Januari 18 walipocheza na St Pauli. Kwa hiyo miamba hawa wawili wa soka la Ujerumani wameshabanduliwa katika mashindano haya. Tukishuhudia hivi sasa Freiburg pamoja na Union Berlin, RB Leipzig na Hamburg. Na hii Hamburg sasa hivi ikiwa inasimama katika nafasi ya 5 ikicheza katika ligi ya daraja la pili la BUNDESLIGA, imepata tabu sana kuweza kufika hapa ilipofika baada ya kushinda mara tatu kupitia mikwaju ya penalti. Hizi ndizo timu nne ambazo zimefanikiwa kufika katika hatua ya nusu fainali, na hii inaonyesha kwamba soka linaendelea kukua hapa Ujerumani na timu zimeendelea kujiimarisha. Yani ni kwamba katika mashindano kama haya haijalishi wewe ni bingwa mtetezi au wewe unamaliza katika nafasi ya pili, lakini timu yoyote inaweza ikashinda na kusonga mbele katika kombe hili la shirikisho la DFB Pokal. Na nusu fainali itapigwa kati ya Freiburg na Hamburg, ambao hawa kama nilivyosema wana uzoefu sana wa kushinda mikwaju ya penalti, wakishinda juzi dhidi ya Karlsruhe, na hapo kabla walikuwa wameshinda dhidi ya Cologne, na hapo kabla mwanzo kabisa walikuwa wameshinda dhidi ya Nuremberg. Na kwa upande mwingine Leipzig, ambao hawa wanapigiwa upatu kuweza kushinda angalau taji lao la kwanza, kombe lao la kwanza kubwa katika mashindano makubwa, Leipzig watakipiga na Union Berlin. Na Leipzig imesimama katika nafasi ya 5 Wakati Union Berlin Freiburg wakiwa katika nafasi ya sita na Union Berlin wakiwa katika nafasi ya saba. Kwa hiyo ni mnyukano kati ya timu ambazo zipo, timu tatu ambazo ziko BUNDESLIGA ligi kuu na timu moja ambayo iko daraja la pili. Na ingependeza sana kama Hamburg ingeweza kuingia fainali na hata kushinda kombe hili kwa sababu ya juhudi kubwa ambazo imezifanya kuweza kufika hapa ilipofika. Amri.
Mmoja kati ya mchezo ambao ulikuwa kuvutia sana, Bochum na Freiburg, ambao mtazamaji wa ITV, mchezo huu ulikuwa na msigano mkali sana na hofu ilianza kuingia, pengine wangeliweza kwenda mpaka hatua ya mikwaju ya penalty, lakini hatimaye Freiburg wakafanikiwa kumwondoa Bochum. Hizi zote ni za BUNDESLIGA ama zinazoshiriki ligi kuu soka ya Ujerumani. Tukitazama sasa ligi kuu soka Ujerumani ambayo imeendelea weekend hii kwa michezo kadha wa kadha ikipigwa, moja kati ya mchezo Josephat Charo ulikuwa ukisubiriwa ni mchezo kati ya Bayern Munich na Bayer Leverkusen ambao ulikuwa upigwe unapigwa nyumbani, na mashabiki wengi walikuwa na shauku ya kutaka kuona nini Bayern Munich atakifanya nyumbani kuzidi kumkimbia Borussia Dortmund, lakini kuona pia Bayer Leverkusen atafanya nini. Je, anataka kurejea katika umambo wake wa zamani wa kandanda? Pengine kulikoni Bayern Munich akashindwa kutamba katika dimba la nyumbani la Allianz Arena.
Amri, nadhani kwa upande wa Bayern wanakosa sana huduma za mlinda lango Manuel Neuer ambaye huyu anaendelea kuguza jeraha na nafasi yake imechukuliwa na Sven Ulreich ambaye huyu sasa alipokuwa akijaribu kuzungumza na Thomas Muller, huyu ni kiungo mshambuliaji wa Bayern Munich. Mawasiliano kidogo yalikosekana na Muller akajifunga mwenyewe na hivyo kurudisha bao kwa upande wa Leverkusen baada ya bao kutiwa kimiani na beki huyu wakati wa Bayern Niklas Sule. Na Bayern wameingia uwanjani wakitumia mfumo wa 4-2 3-1, mabeki wanne nyuma, na upande wa kushoto pembeni huko alisimama Omar Richards. Hii ni nafasi ambayo huwa anasimama Alphonso Davies, na huyu ni beki ambaye ana kasi sana na ana uwezo mkubwa sana wa kupanda na kushuka ukimlinganisha na Richards, na huyu anaendelea kuuguza jeraha, kwa hiyo huduma zake zimekosekana. Vile vile hapa katikati Dayot Upamecano ambaye amesimama kama beki wa kati akisaidiana na Niklas Sule. Upamecano alikuwa anafanya makosa kidogo ambayo angeigharimu timu. Kwa hiyo hii safu ya ulinzi ikawa ni kama inavuja kidogo, na upande wa kulia huko alikuwa amesimama Luka Hernandez. Viungo wa kabaji alicheza Joshua Kimmich na Jamal Musiala, lakini kawaida ni Joshua Kimmich na Leon Goretzka. Kwa hiyo Goretzka hayumo na Bayern pia wanakosa huduma zake kwa sababu anaendelea kuuguza jeraha. Wingi wa kushoto kulia akasimama Kingsley Coman, na katikati kama kiungo mshambuliaji alisimama Thomas Muller kama kawaida, ambaye huyu sasa ndio alikuwa na mkosi wa kujifunga mwenyewe na kuwasaidia Leverkusen kutoroka na alama moja kutoka dimba la Allianz Arena. Na mshambuliaji alicheza Robert Lewandowski kama kawaida, lakini alibanwa sana na mabeki hawa wa Bayer Leverkusen, Jeremy Frimpong pamoja na beki kisiki huyu Jonathan Tah pamoja na Beka ambao walikataa kata kata kumpa nafasi Lewandowski kucheka na wavu. Na kocha Julian Nagelsmann alijaribu kubadilisha kikosi chake, akamwondoa Richards kama beki wa kushoto, akamleta Bouna Sarr ambaye huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Senegal, Simba wa Teranga, na vile vile akawaondoa viungo wote wale washambuliaji Thomas Muller, Serge Gnabry na Kingsley Coman, akamleta Eric Maxim Choupo-Moting pamoja na Leroy Sane pamoja na Marcel Sabitzer. Lakini mabadiliko haya pia hayakuleta tija na Bayern wamepata tabu sana, pamoja na kwamba wamedhibiti ngoma hii kwa asilimia 65, lakini hatimaye ni sare tu ndio ambayo walipata, na mabao yote mawili wameyafunga wenyewe, Niklas Sule vile vile na Thomas Muller. Amri.
Thomas Muller alikuwa mmoja wa wachezaji majeruhi wa muda mrefu, lakini akarejea dimbani na kujifunga.
Ndio hivyo, na ni mchezaji ambaye sio mchezaji tu, lakini huyu anakuwa pia ana uwezo mkubwa sana wa kuwasiliana na wachezaji wenzake uwanjani. Anajua ni wapi kwa kusimama, jinsi ya kutafuta mipira na kuisambaza, na yeye huwa anasaidia sana katika safu ya ushambuliaji, kupanda juu kule kumsaidia Robert Lewandowski kucheka na wavu. Tumemuona pia ana uzoefu mkubwa sana wa kurudi nyuma kabisa huku na kusaidia pia timu katika mambo ya ulinzi, lakini niseme kwamba alikuwa na mkosi na ni bahati mbaya Amejifunga mwenyewe bao ambalo linaelezwa kuwa lake la kwanza katika mapambano 615 aliyoichezea Bayern Munich. Na ni mkosi, niseme ni bahati mbaya sana kwamba imetokea kwamba hakukuwa na mawasiliano mazuri, ingawa Sven Ulreich mlinda lango anasema alikuwa amezungumza na Thomas Muller kumwambia amwachie ule mpira, lakini inavyoonekana Muller hakusikia na akawa tayari ameshanyanyua guu lake la kulia na akajifunga mwenyewe. Amri.
Thomas Muller ndio mchezaji ambaye katika rekodi za ligi kuu soka ya Ujerumani anaongoza kuwa na asisti, mtazamaji wa ITV, asisti nyingi sana, na katika msimu uliopita alipiga asisti 21, anashikilia rekodi hiyo msimu wa 2019 2020. Lakini pengine mshambuliaji huyu sasa msimu huu vipi, ambaye amerejea dimbani na gundu, ataweza kumudu mapigo ya kushikilia rekodi yake ama kutetea rekodi yake kutoa asisti Josephat Charo, ama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akamnyemelea akampiku Thomas Muller katika kutoa pasi za mwisho za goli?
Ni Thomas Muller ambaye bado anaendelea kuongoza katika orodha hiyo ambayo umeitaja ya kutoa pasi ambazo zimesaidia mabao kutiwa kimiani, akiwa na jumla ya pasi 16 ambazo tayari ameshazitoa, na anafuatiwa na mchezaji wa Bayer Leverkusen Florian Wirtz ambaye huyo ametoa jumla ya pasi 10. Hiyo ni tofauti ya pasi 6, na zikiwa zimesalia mechi 9 msimu huu wa 59 kufika mwisho, unaweza kuona changamoto ambayo Florian Wirtz atakuwa nayo kuweza kumfikia Thomas Muller na pengine hata kumpita kabla msimu kukamilika. Nadhani atakuwa na kibarua kigumu sana. Lakini vile vile yupo Filip Kostic ambaye huyu ametoa pasi 8. Halafu katika nafasi ya 4 wapo wachezaji 7 ambao wametoa pasi 7 ambazo zimesaidia mabao kutiwa kimiani, akiwemo Christopher Nkunku wa RB Leipzig, Andre Kramaric, David Raum wa Hoffenheim, Leroy Sane wa Bayern Munich, Karim Onisiwo wa Mainz 05, Moussa Diaby wa Bayer Leverkusen na Marco Reus wa Borussia Dortmund. Kwa hiyo wakiwa na wameshatoa jumla ya pasi 7, nafasi bado wanayo kuweza kumfuata Thomas Muller na kumfikia katika 16, lakini nadhani watakuwa na mtihani mgumu sana kuweza kumfikia Thomas Muller, na naona ana fursa kubwa Muller kuweza kukamilisha kama mshindi katika orodha hii ya wachezaji ambao wametoa pasi zilizosaidia mabao kutiwa kimiani. Amri.
Na mchezaji Roberto Lewandowski katika msimu uliopita, kwanza anashikilia rekodi ya kuweka goli 41 kambani katika msimu mmoja tu msimu uliopita. Je, anaweza akawa tena mfungaji bora msimu huu 2021-22 au Haaland pamoja na Patrick Schick wanaweza wakampiku Roberto Lewandowski kwa namna unavyoitazama ligi inavyoendelea hivi sasa?
Naam. Kwa kuzingatia kwamba mechi zinaendelea kuwa chache kuelekea mwisho wa msimu huu wa 59, Amri, Robert Lewandowski anaongoza akiwa na jumla ya goli 28 akifuatiwa na Patrick Schick bao 20. Kwa hiyo hapo kuna tofauti ya mabao 8. Nafikiri ni kibarua kigumu sana kwa Schick kuweza kumkaribia Lewandowski kwa mechi hizi 9 ambazo zimebaki. Na Erling Haaland ambaye yeye ana jumla ya goli 16 hachezi kwa sababu bado anaendelea kuuguza jeraha, na hii inamweka katika nafasi ya kwamba hawezi kucheka na wavu na kuongeza mabao na kumkaribia ima Patrick Schick au Robert Lewandowski. Na katika nafasi ya 4 amesimama Anthony Modeste wa FC Cologne ambaye ana jumla ya mabao 15 akifuatiwa na Christopher Nkunku raia wa Ufaransa huyu mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye anachezea RB Leipzig akiwa na jumla ya mabao hayo 14 na mabao 12 Moussa Diaby wa Bayer Leverkusen. Kwa hiyo nadhani Lewandowski huenda hatimaye akaibuka mshindi tena wa mzinga ule wa mfungaji bora wa mabao katika BUNDESLIGA msimu wa 59. Amri.
Mtazamaji wa ITV, mpaka sasa tangu ligi ya BUNDESLIGA ikianzishwa mwaka 1963, mchezaji Gerd Muller ndiyo ambaye anashikilia rekodi ya kufunga magoli mengi katika BUNDESLIGA akifunga jumla ya goli 365, na mchezaji ambaye anamfuatia kwa karibu ni Roberto Lewandowski. Pengine Josephat Charo, Roberto Lewandowski anaweza akaikuta hii rekodi ya Gerd Muller.
Hiyo ni tofauti ya mabao 60 tu ambayo Kwa mtizamo wangu nadhani Robert Lewandowski anaweza akayafunga kwa kiasi misimu miwili. Tumeuona umahiri wake wa kutetemesha kamba Robert Lewandowski, na iwapo ataendelea hivyo katika mechi hizi 9 ambazo zimesalia msimu huu kufika mwisho, anaweza pengine kufunga mabao pengine 10 au zaidi, na halafu yale mengine akayafunga msimu ujao wa 60, na kama ataendelea kucheza katika msimu wa 60 na pengine 61, basi tunaweza kushuhudia Robert Lewandowski akiifikia rekodi hiyo na hata pengine kuandika historia kwa kuweka rekodi nyingine mpya. Amri Masare.
Na kwa kumalizia tu, pengine kesho kinara wa ligi ya BUNDESLIGA Ujerumani Bayern Munich anashuka dimbani katika ligi ya mabingwa barani Ulaya akicheza na Salzburg. Pengine mchezo huu una utazamaji kwa kifupi tu, Josephat Charo?
Itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu kwa mabingwa watetezi Bayern Munich, mabingwa wa BUNDESLIGA hawa wakicheza nyumbani katika dimba la Allianz dhidi ya RB Salzburg. Wakati huo huo Liverpool itakuwa na miadi na Inter, na niseme tu kwamba kwa sababu Bayern walilazimisha sare ugenini kule, bao la dakika za lala salama lililotiwa kimiani na Kingsley Coman, nadhani watakabiliwa na kishindo kikubwa sana nyumbani Allianz Arena, wakijaribu kupata ushindi na kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali. RB Salzburg ni timu ambayo sio timu ya kubeza, ni timu ambayo ni ngumu sana, wakiwa na mshambuliaji wao raia huyu wa Ujerumani Karim Adeyemi ambaye anaweza akatumia makosa yoyote ambayo yatafanywa na mabeki wa Bayern Munich. Kwa mfano Dayot Upamecano akirudia makosa ambayo aliyafanya katika mechi yao dhidi ya Bayer Leverkusen na kuhakikishia kabisa Adeyemi atacheka na wavu na Bayern watajikuta katika matatizo wakicheza nyumbani. Vile vile kama hakutakuwa na beki ambaye ni mahiri kwa upande wa kushoto, ukilinganisha na kile ambacho kimetokea Omar Richards au Bouna Sarr, basi pengine safu ile ya ulinzi ya Bayern huenda pengine ikavuja na halafu wakapata matatizo. Na kama kutakosekana pia mawasiliano kati ya mlinda lango Sven Ulreich na wachezaji wake, mabeki wake na hata wale wengine ambao wanakuja kuja kusaidia, basi huenda tukashuhudia makosa, na mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa, timu pinzani inatumia makosa hayo na kukuadhibu. Kwa hiyo Bayern wanaweza wakajikuta katika kiti moto na wanaweza wakajikuta kitumbua chao kinaingizwa mchanga na Salzburg nyumbani katika dimba la Allianz Arena iwapo hawatakuwa makini sana. Lakini niseme kwamba timu hii ya Ujerumani inakabiliwa na mtihani mkubwa sana kuweza kusonga mbele, hasa baada ya matokeo waliyoyapata ugenini. Amri Masare.
Ni mwanamichezo mwenzangu Josephat Charo kutoka Bonn, Ujerumani. Mtazamaji wa ITV, tukiteta juu ya kandanda la Ujerumani, na nikufahamishe tu kwamba Hoffenheim imetinga katika top 4 ya msimamo wa ligi kuu ya Ujerumani ama ligi ya kandanda Ujerumani, BUNDESLIGA. Tumeitazama kwa kina, lakini tumetazama pia uwakilishi wa Bayern Munich katika mtiti wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Asante sana kwa nami katika BUNDESLIGA na DW. Mimi ni Amri Masare, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki.